E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Aunty Ezekiel, Aunty shangazi kama shangazi. Aunty Ezekiel bwana, kuna picha yake hapa moja inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi kwelikweli, kila mmoja kuzungumza lake kuhusiana na hii picha ya Aunty Ezekiel na hili shape lake ambalo kwenye hii picha linaonesha akonalo shape moja ambalo kila mmoja ameweza kuweka komenti yake, na mimi niko hapa kukusogezea komenti kama ambavyo watu wameweza kuzungumza. Yakaja akasema kwamba kalio liko juu juu jamani, kama dishi la Azam TV. Yakaja akasema kalio lipo juu juu kama Sister Du wa Kimburu. Yakaja akasema kalio kama kingamuzi cha Azam, kwa sababu kwamba bora hata angebaki vile vile tu, nini hiki jamani. Huyu akaja akasema kalio lipo juu juu kama lina pressure, kwa sababu kwamba yani nilivyomuona tu kwa nyuma nikajua kabisa huyu ni shangazi. Huyu akaja akasema bora Rahamisa, kwa sababu kwamba anasemaje huyo, wote wangekuwa hivi, anasema ndo wakome kufanyafanya hayo masajali, kwa sababu kwamba kalio limekaa vibaya, yani sema anampenda hivyo hivyo. Huyu akaja akasema kwamba kalio limechongoka kama mkuki. Huyu akaja akasema kwamba kalio kama anataka kwenda jamani, huyu alichokiandika ameandika by the way matusi. Huyo hapa mwingine pia akaja akasema kwamba du, yani nyie jamani, hii shepu gani hili? Sema ndo hivyo kapendeza. Yakaja akasema kapendeza, kalio limekaa juu juu kama dishi la DSTV. Yakaja akasema kwamba acha unafiki wewe, hajapendeza, wowowo limekaa kwa mwamvuli. Anasema kwamba wowowo limekaa kama mwamvuli wa wauza nyanya Kariakoo, kwa sababu kwamba kalio hilo da, aliyempiga picha hii na aliyefanikisha zoezi zima la kuhakikisha Aunty Ezekiel anakuwa na shepo kama hii ya Sarafina, anasema motoni wana viti vyao. Okay, so huyu hapa anasema shepu kama ya Sarafina pamoja na shepu hii ya Aunty Ezekiel, waliofanya hizo surgery au waliohakikisha kwamba wanakuwa na mashepu hayo hao watu, kwa sababu Sarafina hajafanya surgery. Sarafina yeye ni mazoezi nadhani ndio amefanya kidogo kalio lake, watu wengi waanze kulizungumzia na vitu kama hivyo. Huyu akaja akasema kwamba kalio kama kawe. Huyu akaja akasema pia kwamba shape ya mchongo, maybe aliomba discount Mloganzila ndo akatolewa kitu kama hicho. Kwamba bwana Aunty Ezekiel aliomba discount Mloganzila ndo akatolewa kitu kama hicho, kwa sababu kwamba na bado si hawataki Mungu aliyowapa, so wache wapambane yafike mgongoni. Yakaja akasema Watanzania bwana nyie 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 nyie. Huyu akaja akasema kwamba du, watu jamani ni wanafiki. Kalio kama ndege, akasema kwamba kalio kama breki ya ndege. Anasema kwamba hapo hata hajapendeza, kwa sababu kwamba kalio kama bereshi, kwamba kalio bereshi kama mfuniko. Oh, sijui anamaanisha nini. Hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba du, Utazania akapigwa teke. Anasema kwamba du, kitu kimepanda juu, hela yangu mwenyewe jamani inidhalilishe, big no. Unaona bwana. So hapa anasema hela yake mwenyewe haiwezi kumdhalilisha kama ambavyo pesa ya Aunty Ezekiel sasa hivi inamdhalilisha kwa sababu kalio alijakaa poa. Huyu akaja akasema kalio liko juu juu kama kuku booking. Huyu akaja akasema inasikitisha sana jamani. Huyu akaja akasema kwamba oh my god. Anasema kwamba hii ni nini? Waliomba discount kwenye surgery nini? Anasema kwamba du, wowowo limebinduliwa limeenda mgongoni. Yakaja akasema pia kwamba du, anasema kwamba shoga hata hawatengenezi vizuri hilo wowowo kama amebandikiwa. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba watu jamani wanahangaika mno na makalio. Sasa hivi wameanza kuwa vituko. Naona bwana kwamba watu wanahangaika na makalio mpaka sasa hivi wameanza kuwa vituko. Kwa sababu kwamba huyu ni tofauti na wa kwenye akaunti yake mbona. Huyu akaja akasema bora akalitoe tu. Anasema kwamba na abane kiuno basi. Hapa mwingine akaja akasema kwamba huyu itakuwa aliomba discount Mloganzila. Huyu akaja akasema tutafika lakini kwa msaada wa energy drink. Huyu akaja akasema kalio kama linataka kupaa nyie. Huyu akaja akasema kwamba au mwanafunzi wa field kwamba surgery ambayo alifanyiwa Aunty Ezekiel labda alifanyiwa na mwanafunzi wa field. Huyu akaja akasema yani bomu la nuclear, anasema likingoja kulipuka kama bomu la nuclear likingoja kulipuka, kwa sababu kwamba Joyce wowowa. Anasema Joyce wowowa, okay.
Mwingine pia akaja akasema kwamba wowowo kama Rafina. Akaja akasema anacheka kama mazuri jamani. Akaja akasema kwamba sajali iliyogoma ndio hiyo. Mwisho wake wowowo kuoza na kutoa usaa kama pua ya Michael Jackson. Akaja akasema kwamba hivi havirudishagi, yani ukisha haribiwa ndo imetoka hiyo. Okay, so hapa anasema kwamba hivi hainaga marekebisho, kwamba ukishaharibiwa ndo imetoka. Yakaja akasema pia kwamba hayo makalio jamani kama haya bwana. Wewe akaja akasema kwamba hii ndo maana ya kikalio mbinuko, anasema au kikalio kama unaendesha baskeli. Yakaja akasema kafanyiwa surgery na Mpale na bado hajamalizia kulipa. Yakaja akasema pia kwamba mfuko ukiufunga kwenye mti alafu upepo ukona uelekea mashariki huwa ndo hivi. Yakaja akasema kazi ipo kwa wasanii wa Tanzania, kwa sababu kwamba hali ya utadhania kwamba hali yani utadhani anabinuka Aunty Ezekiel eti ni Ruby, sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba wrong direction, anasema hongera Aunty Ezekiel wetu, wana wivu waje usiwajali. Yakaja akasema kwamba kututafutia dhambi tu mbwa nyie. Yakaja akasema kama alikuwa hana pesa za kuweka shepu vizuri, kwa nini aenda akafanya surgery? Kwa sababu kwamba du bobobo jamani kama linacheza mdako. Yakaja akasema utu uzima jamani haudanganyi. Utu uzima siku zote haudanganyi. Ukishafika umefika. Mwingine akaja akasema pia kwamba ni kituko huyu dada akia nani, kwa sababu kwamba kalio kama mabomu ya vitani, kwa sababu kwamba da Mloganzila Mloganzila Mloganzila. Watu wanadai kwamba hiyo ni surgery ya Mloganzila, lakini sidhani wale watu wa Mloganzila watakuwa sasa hivi ndo kama kuna watu, kwa sababu kitu kilikuwa kinaanza mwezi wa 10, kwa mpaka sasa hivi nadhani bado wako hospitalini kama kuna watu ambao walianza kufanya surgery, kwa sababu surgery zilianza mwezi wa 10. Sasa hivi ni mwezi wa 11, kwa hiyo manake